Karibu sana mtazamaji kwa hii channel, na mi naitwa Ruben Ned mwana wa Webamba, na tunaenda kutuka hapa hivi na msanii, tunaenda kumuochi mambo kuhusiana na kazi yake. Tuliweza kuona huyu msanii anaitwa Mtoto Lumuchele akiwa ameomoka sana, lakini sasa tumeona Mtoto Lumuchele amerudi ushako, lakini inaonekana ni kama mambo si mazuri huko penye ametoka huko Nairobi. Sasa ni wakati tuko na Mtoto Lumuchele tunaenda kumuochi mambo kuhusiana na hiyo mambo ndio tuweze kuelewa ilikuwa aje, kwani Mtoto Lumuchele kazi imeisha ama Mtoto Lumuchele itakuwa vipi umerudi ushako? Na we sasa we si mtu umezoea ushako, we ni mtu umezoea maisha ya tao, unaona. Sasa Mtoto Lumuchele tunataka utupe hiyo story, uweze kutuelezea hiyo story vizuri mpaka tuweze kuelewa hiyo story, yani uweze tu unajua sasa kuna watu wengine sasa wataanza kuchukua nini point hapo ndani, unaona eh? Tunataka uweze kutuelezea hiyo story vizuri tuweze kuelewa, na usiogope, sisi ni watu wa ushako, na usiogope kutupea story yako. We tupe tu story yako venye iko, mimi mwenyewe najua venye nitaongea na mashabiki wako, unaona. Usiogope ati sasa ati umesota watu wataanza kuona kama wewe sasa ati sasa wewe si msanii, unaona. Mashabiki zako watakupenda tu venye uko na wataendelea kuwatch tu vitu zako YouTube. Sasa usione kama ati ukitoa story zako ati sasa juu ati umesota sasa ati juu kazi imeisha sasa hakuna mtu atawatch video zako nini nini nini. Tupe tu story yako venye story siko, tuelezee tu venye mambo venye iko na venye kulikuwa na venye kulienda. Karibu sana. Okay. Unafanyanga nini Nairobi? Nairobi ni mahali tu penye sisi tumeenda kutafuta pesa, lakini bati kazi ikiisha inabidi turudi ushako. Kwani ni nini iliweza kusababisha mpaka kazi yako ikaweza kuisha? Kitu yenye ilifanya kazi yangu ikaweza kuisha ni hii mambo na laptop tu. Ni laptop tu peke yake ama kuna kitu ingine? Si hata kitu kubwa, ni mambo tu na laptop. Kwani laptop iliweza kuchangia aje kwa kazi yako ndio wakaweza kukufukuza? Hebu tuelezee tuweze kuelewa hapo mahali. Laptop iliweza kuchangia vipi ndio wakaweza kukunyang'anya kazi yako, wakaweza kukufuta kazi? Hebu tuelezee hapo mahali. Sasa kuna mwenzetu aliweza kuenda na laptop nyumbani. So unaelewa laptop za kampuni hawatakangi mtu aweze kuenda nayo nyumbani, wanatakanga ukifanyia laptop kazi unaacha kwa ofisi. Sasa kuna mwenzangu, kuna kashughuli alikuwa nako na alikuwa busy sana. Sasa hakuweza kufanya haka kashughuli online haraka haraka. Sasa ikabidi aende na laptop nyumbani, aende afanyie nyumbani. Sasa wakati alienda na hiyo laptop nyumbani, hiyo laptop ikapotea. Wakati ilipotea na mwenzetu akanyamaza tuna hiyo story, hata hakutuambia kama ilipotea. Sasa wakati wanaulizia laptop, laptop hakuna. Sasa venye waliweza kuulizia laptop hivyo, laptop ikakosekana, na nyinyi kama staff mlifanya aje? Kila mtu aliweza kutoa pesa kidogo kidogo mkapeana, ama nyinyi hiyo mambo mliweza kuachana tu nayo hivyo? Sasa kuulizia laptop hivyo, sasa nyinyi mkaweza kujitetea aje? Sisi tukasema laptop ni mtu fulani alienda nayo, laptop ni mtu fulani alienda nayo. Sasa wakati tulisema hivyo, sasa waliweza kusema aje? Walisema nyinyi mnunue ama walisema aje? Wakatuandama sisi, wakasema sisi tunajua mahali penye laptop ilienda na sisi ndio tutapeana laptop, ama kama si hivyo tufutwe kazi. Sasa tumefutwa kazi. Unajua kwanza kufuta kazi si kitu rahisi, lakini sasa unajua kupata kazi ndio kitu ngumu, unaona. Unajua watu wanafikirianga tu kupata kazi huku Nairobi ni kitu tu unaweza enda tu na unapata kazi. Kupata kazi ni kitu ngumu sana. Sasa we nyinyi tafuteni tu ile pesa kidogo, kila mtu atoe pesa kidogo kidogo, hata kama ni 20,000, mrudishe laptop ya wenyewe. Kama ni nyinyi mlichukua hiyo laptop, mrudishe laptop ya wenyewe, muandikwe kazi. Kitu kidogo isifanye mfutwe kazi, unaona.
Walisema kama si hivyo tufutwe kazi ama turudishe ama tulipe pesa tununue laptop ingine, tupeane pesa wanunue laptop ingine. Na venye wewe unakaa na wenzako wanasema aje, wanakubali kununua ama wanakataa? Wenzangu kuna wengine wanakubali kununua, lakini sasa kuna wengine wa kichwa kubwa wamekataa kununua. Sasa unajua, sasa wakikataa kununua, hata wao wakipeana hizo pesa zako kidogo hawatachukua, ama watachukua na hawatakuandika kazi. Sasa nyinyi mnafikiria aje na hii mambo? Mtaweza kukaa hapa Nairobi bila pesa kweli? Sasa imebidi tu tufutwe kazi, na mimi kama mtoto lumuchele nimeona siwezi kaa Nairobi na sina kazi. Imebidi tu nirudi ushago mpaka wakati wenyewe watakuja kuchoka na hiyo mambo, waweze kuturudisha kwa kazi, waweze kutuandika kwa kazi.
Na ni idea gani unaweza pea mtu mwenye ako Nairobi saizi ndiye akaweza kujifunza kitu kwako we kama mtu mwenye umeishi Nairobi muda mrefu na kazi yako imeisha tu kwa njia kama hiyo?
Mimi huko Nairobi.
Huko Nairobi
Ile idea yenye naweza pea watu wa Nairobi,
waambie tu wanakusikiza.
Tafadhali watu wa Nairobi, ukiwa Nairobi jaribu kusave pesa kidogo. Usifike tu Nairobi alafu sasa uone sasa wewe ndio umefika Nairobi sasa. Bibi ya wenyewe akikupea smile, my friend, huko Nairobi, unaona sasa we mshahara yako sasa yote upeane kwa umpee sasa.
Wacha tu ikuwe hivyo.
Sasa wakati mimi nimekuwa Nairobi, kwa maisha yangu sikuwa naamini kama naweza kuja kufutwa kazi. Nilikuwa naona tu pesa ni kupea tu warembo nini nini, hata mambo na kusave pesa sikuwa na save pesa. Mi sikuwa na save pesa mimi, nilikuwa napatanga tu pesa nasitumia vibaya. Naishi kwa nyumba kubwa, nyumba ya 35,000. Iko na bafu, ukiangalia pale iko na bafu, iko na sinki, iko na kitanda kubwa sana ile ya nini sijui mnaitanga aje. Iko na ile kitanda kubwa kabisa ile, ukiangalia pale kwa screen unaona kuna kitanda kubwa pale. Heri uishi kwa life kidogo, lakini hiyo life usave pesa zako kuliko uishi kwa life kubwa kama mimi na ukuje upate tu shida kama mimi. Tafadhali watu wa Nairobi, kama uko Nairobi ama unapata mshahara, kazi yoyote yenye unapata mshahara kubwa ama kidogo, jaribu kujifundisha kusave, unaona? Jaribu kujifundisha kusave. Kitu inaweza tokelezea tu huko kando na waseme hakuna kazi, kesho msiingie kazi, unaona? Ama wache tufanye kwa msao, for example kwa hii corona. Corona venye ilikuja watu wengi unajua waliumia sana. Hata wengi pato mpaka saizi hawajarudi kwa kazi. Sasa kwa kazi yoyote, ukiwa unafanya kazi yoyote, jaribu kusave ka kitu kidogo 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 kidogo. Ona mimi nilikuwa naishi kwa nyumba kubwa sana ya 35K thousand. 35K, unaona? Nyumba kubwa kabisa. Saizi nimerudi ushago, nimepata ile nyumba yenye nilikuwa nimeacha huko ushago. Hiyo nyumba umeshabomoa, inabidi tu nirudi tu tena kwa jikoni. Nilale kwa jikoni, mimi mwenye nilikuwa naishi kwa maisha kubwa, nilale kwa jikoni mimi, unaona? Juu ya ujinga yangu nilienda Nairobi nikapotelea kwa wasichana. Sikujua kama mtu inafaa usave pesa. Sasa mimi venye nilifika huko nikajua sasa ndio nimefika. Unajua sasa hizi pesa ni kama siko na laana, si ati nini. Hizi pesa ni kama siko na laana. Pesa venye unapatanga pesa, venye unaendelea kupata pesa ndio mahitaji inapanda, unaona? Kwa maisha yangu nilikuwa nataka ni kwa ile kazi yenye nilikuwa nafanyanga huko ushago, kalikuwa tu kazi kidogo kidogo ka kulimia watu kwa shamba nini. Nilikuwa nasema tu yani kwa maisha yangu mtu akinipea kazi nipate kazi kama mtu anilipe kitu kama hata 4000 tu hivi, naweza furahia sana. Lakini ona saa hizi mimi napata 60,000. Lakini hizo pesa hazinisaidii, unaona?
Ni mingi lakini hazinisaidii. Kama nyumba nalipa 35,000, na pia warembo, mrembo akikuja, akienda, hiyo ni 1,000 imeenda ama 2,000. Ucheka chakula, ucheka nini, ucheka ni vitu mingi sana. Sasa vijana wenye muko Nairobi, wacha niwapee hii idea. Wengi nawapeanga idea lakini mnasemanga mimi ni mwenda wazimu ama mimi ni mjinga, mnasemanga hizo vitu zote. Hii ni idea nakupea. Tafadhali kama uko Nairobi, jaribu kusave ka kitu kidogo kidogo, ama kama uko kwa kazi yoyote na unafanya, hata kama unapata kidogo, kula 5 pop, save 5 pop, unaona? Hiyo kitu itakuja kukusaidia kwa maisha yako, unaona? Jaribu kuiga ile mfano ya wasungu. Unajua wasungu wakitokanga China wakikuja Kenya, hao wasungu hawakuangi hata masongo, hawakuangi hata na kitu chochote, ni kusave, unaona? Ameshajua nini wakati fulani, ameshajua kama 2022 nitaenda Kenya. Sasa anaanza kusave 2018, unaona? Ikifika 2022 ako na kakitu na anaenda Kenya. Akienda Kenya sasa nyinyi mnamwangukia, mnasema sasa ako na pesa, kumbe hata hana pesa.
Uko na idea ingine kama hiyo? Hiyo imesaidia wengi sana. Uko na idea ingine tena utupee kama hiyo?
Idea ingine nataka kuambia watu wa Nairobi. Kuna hii mchezo nimeona watu wa Nairobi mko nayo sana. Na hii tabia muikome. Hii tabia mkome kabisa. Hii tabia tafadhali mkome. Ukianza hii tabia, hakuna siku yoyote utakuja kufanikiwa kwa maisha yako. Unaweza pata mtu ako Nairobi na huyo mtu mwisho mwezi ikifika anatumianga mama yake kitu kama 2,000. Hasa akishatuma 2,000 kama hiyo, ameshatuma hiyo 2,000, ameacha tu hivyo. Akishatuma hiyo 2,000 ameacha tu hivyo. Sasa inafika katikati ya mwezi, mama yake ama baba yake anampigia simu, anamsalamia mambo, mtu fulani. Anasema mambo mtoto lumuchele, unasema poa sana. Nilikuwa nataka kama uko na kakitu kidogo unisapoti nako. Sasa unapata sasa huyu ati alipeana hiyo 2,000, sasa anatarajia hiyo 2,000 ikae paka katikati ya mwezi, unaona? Anapata sasa anakomanisha wazazi wake, anasema wewe sio nini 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 nini, anatusi mama yake matusi kubwa kubwa ama baba yake matusi, wazazi wake matusi kubwa kubwa. Tafadhali hiyo tabia tuachane nayo.
Na sana sana hiyo tabia iko kwa wasichana.
Hii hapana. Kama mtu wa ushago amekupigia simu, amesema haki nimelala njaa, ni support tu na kitu kidogo. We, siku hizi Safaricom imefanya kitu ingine ya maana sana, unaona?
Hapo mahali imesaidia sana kabisa.
Ikaleta Fuliza, unaweza enda pale kwa Fuliza, ukafuliza hata kama ni 200, ukatumia mzazi nyumbani. Unajua laana zingine ni sisi wenyewe tunajileteanga tu, unaona? Na mnasemanga mmesoma sana. Sasa wacha tuende kwa kitabu. Hiyo 2,000 yenye umetumia wazazi, hiyo 2,000. Tukienda kwa hesabu tu tufanye kama kwa 200 kwa kila siku. Hiyo sasa ni kama tu wiki mbili peke yake ama wiki moja peke yake, hizo pesa zimeshaisha. Sasa mzazi naye pesa zikiisha haraka, mzazi kuna venye kuna mahali pengine penye mzazi huwa anakimbilia kimbilia kama kwa kukopa kidogo kwa duka, wapi wapi, kwa mikanda nini nini nini. Hizo pesa sasa haziwezi zikamtosha. Sasa mtosi sasa mzazi akivumilia kidogo alafu akupigie simu akwambie nani, niko na njaa, nitumie ka kitu kidogo. Usichukulie hiyo kitu kukua kama mzaha mpaka unatusi mzazi. Hiyo ni tabia mbaya. Hiyo ni tabia mbaya kabisa, na hiyo ni laana unajiletea. Sana sana naongea na watu wa Nairobi, nyinyi ndio mnakuanga na hii tabia.
Hata mimi kuna siku nilikuwa nimekaa na msichana mwingine huku tu Nairobi tu hapa tu hivi Nairobi. Wakati nilikuwa nimekaa na yeye nikasikia mtu anampigia simu. Wakati alimpigia simu nikasikia anamtusiana, anatusiana matusi kubwa kubwa, kumuulizia
Ati ni nani huyo unatusi matusi kubwa kubwa? Kasema ati kwani hao wazazi ati wapee tu pesa mwisho wa mwezi wanatarajianga tu kila wakati niko na pesa. Kwani katikati ya hapa kwa mwezi kwani wanatani nani amepata pesa saa hizi? Huwa naona mzazi akipiga simu kutokea ushago unamtusi. Juu mzazi hawezi kuwa analala njaa mpaka akufe njaa. Wewe uko Nairobi unafanya kazi. Hata uko na Fuliza kwa simu na unasema ati huwezi tuma. Ati akae mpaka ngoje mwezi iishe. Mwezi ikishaisha unasikia ati mzazi amekufa. Inabidi hizo pesa zako zote ati upelekee uende ushughulike mambo na matanga. Kwa matanga wewe ndio huyu unaenda kwa matanga, unaenda kulia tu oh nini ati umekufa njaa na nilikuwa na pesa, so ungesema hata nikupea pesa. Sasa hiyo mzazi ameenda, ndio nasema ati nilikuwa na hata na Fuliza, ningefuliza pesa nikupea. Unaona? Hiyo tabia hapana. Hiyo hapo na hapo turekebike watu wa Nairobi, hiyo turekebike.
Umesema tu watu wa Nairobi peke yao, hata pia watu wa ushago wako na hiyo tabia.
Na hata si tu watu wa Nairobi peke yake, hata kama wewe ni hustler na uko huko ushago na uko na wazazi, kidogo chenye unapata unapea pia mzazi anakula kidogo, unaona? Hizo ni baraka unajiletea.
Sasa umemalizia hapo ama bado tunaendelea na hii story tena?
Kwa yangu ni madogo tu, hiyo tunamalizia hapo hivyo. Sitaendelea sana.
Lakini wewe unaweza kuwa mwalimu, wewe unaweza kuwa mwalimu. Hiyo idea umetoa umesaidia watu wengi kabisa. Watu wengi wamerekebika kwa hiyo idea yenye umetoa. Ndio wengi watasema wewe ni mjinga, lakini but ndani yako nimeona kuna venye kuna kale ka akili kamebaki ndani yako kidogo, unaona. Umetoa idea imesaidia watu wengi sana, imenifurahisha kabisa mpaka kwa roho yangu, unaona. Hawa watu warekebike kabisa, warekebike na hiyo tabia kabisa. Wacha turudi upande wa TV. Upande wa TV tuko na mtandao kubwa kubwa kama YouTube na tuko na FB. Kwa YouTube unaweza nipata kama Mtoto Lumuchele, alafu kwa FB utanipata kama Ruben Mtoto Lumuchele Official. Alafu tukiingia kwa Twitter utanipata kama Mtoto Lumuchele. Tukiingia kwa Instagram utanipata kama Mtoto Lumuchele. Mtandao mingi zenye niko, hata si hizo peke yake, ni mtandao mingi kabisa. Kama TikTok ni Mtoto Lumuchele, lakini sasa mi si shabiki wa TikTok, unaona. Mi ni shabiki wa YouTube na FB. Juu nimegundua mashabiki wengi wako kwa FB. Mnapenda sana vitu za nini? Free mode sana. Nyinyi ni watu wa free mode. Sasa ndio kwa maana nayapendange FB. Sasa kumbuka ukienda kwa hiyo page inaita Team Mtoto at Ruben Lumuchele Official na ufollow hiyo page, video yoyote nikiweka hapo hivyo video mpya inakuja mpaka kwa simu yako direct wakati unafungua hiyo data ya FB. Ukifungua tu FB inakuja kwa simu yako direct. Alafu pia ukinifollow nini YouTube pia ni hivyo. Na kama pia wewe ni msanii na ungependa kuochiwa kwa hii TV, kuna namba iko kwa screen hapo chini, call hiyo namba. Hiyo namba ukipiga haiendangi kwa management, inakujanga direct mpaka kwangu. Ikikuja direct mpaka kwangu, kama uko site za Webuye, Kakamega, wapi wapi, uko Kwambu wapi, na we ni msanii, ama Lwandeti wapi wapi, na we ni msanii na ungependa ni kuochi, unaona, unapika ile namba yenye iko kwa screen. Ukipiga hiyo namba yenye iko kwa screen, nakuja tunaongea na wewe na tunafanya kazi pamoja na wewe. Na mitandao venye nimewaambia, hizo mitandao mtazidi kufollow ndio ili kupata habari kabisa, ndio ili kupata kujua hapa hivi Kenya ama hapa upande wa Kakamega ni wasanii wakani wako, kuna wasanii ama hakuna wasanii. Unajua wasanii wako wengi sana. Na kumbuka YouTube unaweza pata, mimi nafanya comedy na pia nafanya music. Nafanya music comedy na pia nafanya comedy, unaona?
Unaweza pata pale music, upate comment, upate nini. Ni vitu mingi sana tunafanya pale YouTube, hata si music, si comment peke yake. Ni vitu mingi sana tunafanya pale YouTube. Ni kwa vile tu lake. Lakini sasa Waluhya waje ni wachunga kidogo. Waluhya nimekuja kugundua kuna kitu iko ndani yenyu nyinyi kama Waluhya. Kuna kitu iko ndani yenyu na hiyo kitu ningependa ning'oe, unaona? Waluhya hampendi kusapoti wasanii wa kwenu. Hiyo ndio shida yenu. Hampendi kusapoti wasanii wa kwenu. Ukiangalia wasanii Waluhya, hakuna msanii mwenye hata kwa wale wasanii wenye wamehit, hakuna msanii mwenye ameshawahi fikisha 200 subscriber. Ako ushako lakini hajawahi fikisha hiyo. Wasanii wengi unaweza pata msanii anajulikana hii Kenya yote mpaka ngoma zake zinaimba huku Nairobi, lakini sasa ukienda kwa channel yake unapata tu mtu ako na 4000, mtu ako na 7000 hivyo. Walio wengi hampendi kusapoti wasanii na hiyo tabia tuikome. Ukiona video yangu kwa YouTube, jaribu kushare kwa mabeshte yao zako. Jaribu kulike. Unaona ukilike ama ucomment pale, hiyo ujumbe itakuja direct mpaka kwangu, unaona? Sasa mimi nitajua ni mtu mashabiki zangu ni wakina nani, unaona? Lakini ukienda tu watch video na utoke huko ama na usubscribe tu na utoke huko, haujashare, hujafanya chochote, mi sitajua ni nani sitajua ni wakina nani wanaangalia video yangu. Sasa hata tukikutana na wewe huko Kakamega uniambie tu, oh, mtoto lumuchele tunakujua, tunakuonanga YouTube nini, ati nipaie ka kitu kidogo, ninunulie nini nini, nitakukataza, sikujui juu sijawahi kukuona, unaona? Comment pale, share, eh? Nikuone at least unifollow mpaka kwa page. Sasa wakati mimi naenda kwa hizo vitu napata mtu fulani yako, mtu fulani yako, mtu fulani yako, mtu fulani yako. Hata tukikutana na wewe nikupee soda hapo hivyo, siwezi kataa. Hata ukiniomba soda siwezi kataa, hapo hivyo nitakupea. Wacha tu ikuwe hivyo, tumemalizia hapo.